Karibu Lily Anapika. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza barafu za ukwaju. Huu ndio ukwaju ambao nimeutumia siku ya leo, ambapo niliuweka kwenye sufuria, nikachemsha maji ya moto na kumwagia na kuacha uendelee kujichuja wenyewe taratibu. Chukua sufuria, weka maji kiasi ambacho nataka, mimi nimetumia kikombe kimoja. Alafu weka cornstarch au corn flour au unga wa ngano kijiko kimoja. Unga wa ngano, cornstarch na corn flour inafanya kazi moja kwenye ice cream, inafanya ice cream iwe laini. Kwa hiyo baada ya hapo, weka sukari, mimi nimetumia vijiko 4. Unaweza ukaongeza kutokana na idadi ya kiasi cha maji ambacho utatumia. Kwa hiyo koroga vizuri kabla hujaweka kwenye jiko ili kuhakikisha kwamba hiyo cornstarch imeyeyuka vizuri tayari. Baada ya hapo weka jikoni na uchemshe kwa moto mdogo huku ukiendelea kukoroga. Na ikisha chemka, kisha imechemka vizuri kama umetumia maji ya bombani, alafu acha ipoe, na baada ya hapo utachuja ukwaju ule ambao ulikuwa umeuweka ujichuje na kuchanganya. Ukisha uchanganya, onja tena sukari kama imekolea. Kama haijakolea basi ongeza sukari na ukoroge tena mpaka uhakikishe ile sukari ambayo umeiongeza imeishia, yani isibaki hata ukiwa na koroga usivisi vile vinani vipunje punje. Kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba mimi ice cream yangu haina ile rangi ya brown sana kwa sababu sikuupekecha ukwaju kwenye sufuria. Lakini kama unataka iwe brown sana, pekecha ukwaju kwenye sufuria alafu uuchuje. Kwa hiyo kisha uchuje ule wa chini ambao umeshauchuja ule msafi ndio ambao utumie kama unatumia kupeleka kwenye biashara. Kwa hiyo uchuje, changanya na maji ambayo ulikuwa umeachemsha, onja, alafu kama unahitaji kuongeza sukari, ongeza sukari na uanze kufunga barafu zako. Lakini pia unaweza ukaweka rangi kwenye barafu zako. Mara nyingi watu wengi wanapenda kuweka rangi nyekundu, lakini unaweza ukaweka rangi yoyote ile unayoitaka ambayo inakupendeza wewe. Kwa hiyo utaweka rangi alafu utaendelea kuchanganya. Kama umetengeneza nyingi, basi utagawa mchanganyiko wako na utaweka rangi tofauti na kufunga barafu zako. Ni biashara moja ambayo haina stress kubwa, kwa sababu hata kama usipouza leo na kesho kutwa bado utaendelea kuuza, as long as kwamba barafu zako hauzitoi kwenye freezer. Yaani zikibaki kwenye friji zinaweza zikakaa hata mwezi, hata miezi miwili, kwamba usizitoe toe. Lakini kama unazitoa toa kwamba zinakuja afu zinapoteza ile barafu afu unarudisha kuzigandisha tena, zitaharibika. Kwa hiyo funga barafu zako, alafu kata hivi vilivyozidi kwenye mfuko na ugandishe kwenye freezer kwa muda wa masaa 8, au ukitaka zigande sana masaa 12. Usitengeneze usiku alafu uziache usiku mzima, zinakuwa zimeganda zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo ice cream zako zitakuwa ziko tayari kuliwa. Kwa kama unavyoona tofauti ya rangi, hii nyingine ni ya brown kiasi, hii nyingine ni nyekundu, lakini zote ladha ile ile.